Ni kitu gani ambacho kinafanya ujiamini leo hii unaondoka na ushindi?
Kwamba
Ni kitu gani kinafanya ujiamini leo hii unaondoka na ushindi dhidi ya Yanga?
najiamini kwa sababu ni mwanaume, alafu pia timu yangu ya Pamba haijawahi kukosea sehemu yoyote. Na leo badala ya kuwanyosha, yani wanarudi wamenywea. Na timu yangu ya Pamba naiamini, maana na watu wenye heshima.
Au sio?
Yani hivi unaona kama kwamba hakuna mwanapamba anayerubaruba hapa. Hebu angalia jezi zote za Pamba zimetulia. Ila wanayanga tunaona jamani, yeye kila mmoja amenyong'onyea. Msinyong'onyee, subirieni tuwanyooshe. Hakuna cha baba wala nani. Ukitaka kuingia uwanjani na mtoto, pigana kama unapigana na adui. Unapiganaje na mtoto? Mtoto huwezi jua kwamba amefunzwa wapi sehemu nyingine. Mwanza karibuni, ila mnarudi mnyenyea. Sina mengi zaidi.
Au sio?
Tuonane CCM Kirumba.
Wewe ni kitu gani kinachofanya uamini kwamba leo unaibuka na ushindi?
Kwanza Pamba ni timu ambayo tuna historia, sio timu ambayo imeanza juzi. Na pale mbele kuna mtu anaitwa Messi Momanyi Tegis, lazima leo atie kamba. Kwa hiyo mwananchi ajiandae, hatuna show mbovu.
Au sio?
Ya, ni hilo tu.
Wewe ni nani?
Mimi naitwa Ray Maganga.
Ray Maganga, shabiki lialia wa Pamba.
Ya.
Oh.
Ya kindaki ndaki wa Pamba baba.
Hebu waambie mashabiki ambao hawajafika uwanjani bado sasa hivi.
Ya, huu ni muda kuingia. Unajua ukija muda ambao labda umeenda kidogo inakuwa ni issue kuingia. Huu ndo muda wenyewe.
Au sio?
Karibu sana Kirumba.
Shukrani sana. Naam, kiongozi.
Naam.
Asante. Pengine kwa anayekutazama sasa hivi angependa kujua kwa majina yako na cheo, kila kitu asibaki.
Mimi naitwa Alhaji Majogoro, ni mjumbe wa bodi ya klabu ya Pamba.
Umesahau CEO aliyewahi kuwa CEO.
Aliyepita, yeah, of course, CEO mstaafu wa klabu ya Pamba.
Au sio? Hiyo ndio kitu cha muhimu sana.
Ndio.
Pengine kwa anayekutazama sasa hivi ni kitu gani ambacho kinakufanya uamini kwamba leo hii Pamba Jiji atakwenda kuchukua alama tatu dhidi ya Yanga?
Tumefanya usajili mzuri dirisha dogo, tumeingiza wachezaji ambao wamekuja moja kwa moja kukop na wachezaji waliokuwepo, na hata ukiangalia matokeo yetu tangu raundi ya pili ianze utagundua tumepoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Mashujaa, lakini michezo mingine yote tumepata matokeo mazuri ikiwemo mchezo wa Azam. Kwa hiyo sisi kama wanapamba tuna hakika kabisa kwamba leo Yanga wanakwenda kuziacha point 3 uwanja wa CCM Kirumba, kwa sababu tunazihitaji sana kuliko wao wanavyozihitaji.
Pengine neno kwa mashabiki.
Mashabiki waje. Pamba ni timu ya Mwanza, Pamba ni timu ya kanda ya Ziwa, Pamba ni urithi wa watu wa kanda ya Ziwa. Kwa hiyo waje, wafike, waje kuisapoti timu yao. Hizi timu zinazotoka Dar es Salaam zinakuja na kuondoka. Pamba ipo na Pamba ndo itasababisha hizi timu ziweze kuja. Kwa hiyo kama sisi tuko kwenye vita ya kuhakikisha hatushuki daraja, alafu wewe mkazi wa Mwanza, mkazi wa kanda ya Ziwa unashindwa kutusapoti, maana yake ni kwamba ukisapoti timu ngeni, sisi tukishuka daraja hutokuja kuziona tena hapa. Waje tupambane, tuishangilie timu yetu ya Pamba kwa nguvu ili kuhakikisha kwamba tunapata pointi 3, tuendelee kusalia kwenye NBC Premier League.
Asante bwana, kila la heri.
Asante sana.